Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli ya kwetu Mwalimu Al Habiby Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Na leo nataka kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa kuweka manuizi wakati wa matumizi ya dawa. Ndugu zangu, kila kitu ambacho mnachokiona katika huu ulimwengu kimetengenezwa ama kimeanzishwa. Asili ya kila kitu ni maneno, ni kuzungumza. Kwa hiyo hata ikitokea unatumia dawa, aidha yule mtengenezaji ile dawa lazima kuna maneno aliyosema wakati anaichimba au kuichuma, aidha aliyesema maneno haya wakati anapika dawa ile au anatwanga. Na ikishindikana hayo yote, huenda kuna maneno yatasemwa wakati wa kuinywa ile dawa au wakati wa matumizi mengine ya dawa. Hasa hakuna dawa ambayo kuanzia kuchimba kwake mpaka maandalizi mpaka kutumika kwake hakuna manuizi, hakuna. Hakuna. Nia lazima iwepo kwamba so hii inatengenezwa kwa matumizi fulani au kwa sababu fulani. Na ndio maana ukitaka kuona kwamba maneno yana nguvu katika ulimwengu wa kuzungumza, fikiria vile tunahimizwa katika kufanya dua. Unaambiwa dua ya kuingilia chooni, jiulize ina athiri nini? Yani Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal haba'ith, ile ina nini? Yani ina nini? Yani inadhuru nini? Lakini ile dua ndio inakukinga kutokana na mashaitani wachafu wa kike na wa kiume ambao wanaishi kule chooni. Tunaambiwa kwamba chooni wanaishi mashaitani ambao ni vipofu, hawaoni. Wao hubaini kupitia hisia ama sauti. Wanaposikia kwamba pana movement, wao huanza kutafuta tafuta kwa kupapasa na mikono yao. Kama utakuwa umeingia pasi na dua, wao watakushika. Watakushika. Na wakasema wanawazuoni, heri wakushike sehemu nyingine, lakini wasikushike katika kichwa. Ndio maana tukasema mara nyingi watu wakiwa wanaingia chooni, hata kama ni wanaume, basi wafunike utosi wao, hata kwa kiremba, kitambaa au kofia. Na kina mama pia kuweza kujitanda kitu chochote kile. Hii yote inaashiria kwamba ni kuna hatari. Wakatuambia wasomi wetu kwamba ikitokea wakakushika kwenye utosi, basi waweza kuparalyze, kuzilai, kudondoka, ukafa na vitu vingine kama hivyo. Lakini nini kinakufanya wewe ukiingika na yale? Ni ile dua, maneno au dua ya kulala au dua ya kuamka. Kwa nini tuhimizwe kwamba soma maneno fulani, dua ya kufungulia swala? Tuone kwamba maneno yana uzito. Kwa hiyo unapokabidhiwa dawa uliza, je, ina manuizi au ilishafanyika manuizi? Ina manuizi ama ilishafanyika manuizi? Ndio maana kuna wakati waweza ukaona mtu unamshtakia, mimi naumwa tumbo au naumwa kitu fulani, ukaona kabisa kwa macho yako amekwenda amechuma mmea fulani au mzizi fulani, kampatia mtu na akapona. Na wewe siku ukaja kushtakiwa na mtu mwingine kwa maradhi yale yale, waweza enda chuma ule mzizi kwa uchumaji ule ule au kwa uchimbaji ule ule na kwa kumpatia mtu kwa kipimo kile kile na asipone. Ukashindwa kujua yule uliyemuona akichukua dawa ile alisema nini, alinuia nini, nini kilisema. Na